Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe tena.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Amen. Ya huwa ninasema hivi mara nyingi, kila wakati unapopata nafasi ya kushiriki ibada, ibada takatifu kama hizi, ni neema pia. Ni neema.
Amina.
Kwa maana ya wako wengi nafasi ya kufanya ibada wanayo, lakini neema ya kufanya ibada hawana. Muda unawaruhusu na wakikusudia kufanya ibada au kushiriki ibada wanaweza, lakini neema ya ibada inapokuwa haiko ndani ya mtu, hata kama muda wa kufanya ibada ungekuwa nao, hautaifanya ibada. Lakini pia wako wengine wanataka kufanya ibada au kushiriki ibada, ila kwa sababu ya muda hawana, neema ile ya ibada pia kwao inakuwa haipo. Kwa hiyo unaposhiriki ibada, mtu wa Mungu, ni kutie moyo kwamba haushiriki tu kwamba ni jambo linatokea tu kama bahati. Sio bahati, lakini ni neema ya Mungu ambayo inapokujia, inapokuwa ndani yako, juu yako, ndio maana hata nafasi ya ibada unayo. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Please.
Amen, amen, amen.
Mimi nimewahi kuona na nimeshuhudia watu wanakataa kazi. Wakati huo mtu hana kazi, lakini anapopata kazi anaikataa na anatafuta kazi tena, anakataa kazi anayoipata. Kwa sababu gani? Kazi hiyo inamnyima nafasi ya kumfanyia Mungu ibada. Anakataa, nitaendelea kutafuta nyingine. Hiyo nayo ni neema ya kuelewa, kwa sababu kazi ya aina yoyote ambayo inamnyima Mungu ibada, kazi wewe ulionayo inamnyima Mungu usimfanyie Mungu ibada, hiyo sio kazi ya Mungu hiyo. Kwa hiyo wako watu ninajua na nisiowajua ambao wamediriki kukataa kazi ili waendelee kumtukuza Mungu. Ibada ni jambo la msingi sana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Na leo tutakuwa na mkate mzuri sana. Bwana ametuandalia chakula kizuri sana kwa siku ya leo. Kwa wewe ambaye unaandika mahala popote ulipo, unaweza kuandika kwamba mwanadamu anamulikwa. Yes, mwanadamu anamulikwa. Dada Sara ananiangalia, mwalimu anamulikwa ndio vitu gani? Yes, unaweza kuandika mwanadamu anamulikwa, lakini dada Mary ananielewa vizuri. Mwanadamu, dada Ruth ananielewa vizuri. Mwanadamu anamulikwa.
Oh.
Kumulikwa maana yake nini? Kumulikwa maana yake ni kufikiwa na mwangaza au kufikiwa na mwangaza. Yes, ndo kumulikwa.
Ndio.
Sasa hapa tunasema mwanadamu anamulikwa, maana kwamba mwanadamu anaangaziwa mwangaza. Utaelewa sasa tuna maana gani na Roho Mtakatifu amekuwa na maana gani kutupatia somo hili, tuseme mwanadamu anafikiwa na mwangaza. Kwa hiyo hapo ulipo mtu wa Mungu, kwa kuwa wewe ni mwanadamu, kwa kuwa wewe ni mwanadamu, hapa hatujasema Mkristo anamulikwa, mwanadamu. Kwa kuwa wewe ni mwanadamu, kwa hiyo ujue hauko gizani. Hauko gizani. Hata kama utakuwa gizani, lakini hauko gizani, maana yake unamulikwa. Hata kama uko gizani, unaona hata hapa tupo kwenye video, ninamuona dada fulani pale, wakati mwingine huwezi kuona image yake vizuri kwa sababu yuko eneo ambalo mwangaza hautoshi, ila neno la Mungu linasema hivi, hata kama ungekuwa uvunguni unamulikwa. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Amen, amen, amen.
Amina.
Amen. Tusome kitabu cha Zaburi. Wale ambao wana Biblia lakini pia wale ambao wanaandika, mnaweza kusoma pamoja na mimi, ama unaweza ukafungua Biblia yako ukafungua kitabu cha Zaburi. Tutasoma kwanza hapo andiko la kwanza kabisa, Sura ya 119, watu wengine wanasema mlango 119, Zaburi ya 119 na ule mstari wake wa 105. Zaburi 119 na mstari wake wa 105. Ni parefu ya ni parefu, tunasoma pafupi, lakini andiko hilo lina mistari mingi sana. Neno la Mungu linasema hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Amen.
Wote tunajua kwamba taa ni moja kati ya kifaa ambacho kinazalisha mwangaza. Taa haijalishi iwe taa inayotumia petroli au mafuta kwa lugha nyingine, haijalishi iwe taa inayotumia nishati ya jua au taa inayotumia umeme wa kusukuma wa mashine, lakini ikiitwa tu taa, maanake tunaona moja kwa moja ni kifaa kinachozalisha mwangaza. Andiko hili sio geni sana, ni andiko ambalo limezoeleka kwa Wakristo wengi sana. Neno lako ni taa miguu yangu na mwanga wa njia yangu, linajulikana sana, hata kama wengi hawajui linapatikana wapi, lakini hayo maneno yaliyoandikwa hayo sio mageni kwenye masikio ya Wakristo. Haleluya!
Amen, amen.
Sasa hapa kuna mambo mawili hapa, taa alafu na mwanga. Ili neno la Mungu ndo linasemekana ni taa, alafu tena neno hilo hilo tena ni mwanga, neno moja. Ninarudia andiko sasa, ninukuu, nasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga. Ina maana neno ni taa kwanza, alafu neno hilo hilo tena ni mwanga. Kwa hiyo kumbe kunaweza kukawa taa lakini haijatoa mwanga. Ila neno la Mungu lenyewe ni taa, alafu pia neno la Mungu hilo hilo lenyewe tena ni mwanga. Sasa tunaposema katika andiko hilo neno lako, maanake andiko hili ni kama linahusu watu ambao wanajua neno la Mungu. Andiko hilo ambalo tumelisoma la Zaburi 119 mstari wa 105, maneno hayo ni kama yanalenga watu ambao wanamjua Mungu, watu ambao wanamtegemea Mungu, watu ambao wanalijua neno la Mungu, ndio wanaweza kusema maneno haya. Kwa mtu ambaye si Mkristo kuyasema haya sio rahisi. Kwa hiyo andiko hili ambalo tumelisoma ni kama maneno haya yanahusu Wakristo, ila kichwa chetu cha habari kinasema hivi: mwanadamu anamulikwa. Na katika wanadamu kuna wanadamu wanaomjua Mungu kwa maana ya kutegemea Mungu, neno lake wanalijua, na wanadamu ambao hawamjui Mungu ama watembei na neno la Mungu. Lakini kwa somo la leo, hawa wote wanaolijua neno na kutembea nalo, wasiojua neno na ambao hawatembei na neno, wote wanamulikwa. Tutakwenda kuona hapo chini. Haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Watu wa Mungu, kwa sisi ambao ni Wakristo, ili neno la Mungu limesemekana ni taa alafu pia ni mwanga wa njia. Ili neno njia haina maana sasa tunamulika. Dada Mary anatoka pale anaenda kwa jirani usiku kijijini, naomba na taa au na tochi. Sasa haina maana kwa maana ya mwanga wa miguu hii tunayotembea. Sasa miguu kwa tafsiri ya Biblia hapa ina maana ya matendo. Hebu sema matendo.
Matendo.
Amen. Katika andiko hili, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Miguu ni matendo, kwa maana ya kwamba kila unapotaka kukanyaga, neno lako ndo linamulika. Hapo pazuri, kanyaga hapo panafaa, hapo sio usikanyage, ndio miguu hiyo. Lakini katika roho sasa, kila neno au jambo nalotaka kulitenda, ufanye jambo, neno la kuonyesha hilo jambo nalotaka kulifanya hilo baya, hilo usifanye hilo jambo, hilo fanya ni baya. Kinachokuongoza fanya hili, usifanye hili. Neno sasa linamulika, usijikwae. Matendo nayo yafanya Neno linakwambia hilo tendo linafaa, hilo tendo halifai. Sasa hivyo ndivyo Mkristo, manake neno linakumulikia sasa, ufanye nini, usifanye nini, kipi kizuri, kipi sio kizuri. Neno linakumulikia, manake unakuwa unaelewa, unaona matendo unayoyatenda Bwana anayajibuje. Wakristo tatizo ni kwamba tunatenda, tunakanyaga, lakini hatumulikiwi na taa. Tunatenda matendo mbalimbali, lakini hatumulikiwi na taa kabla kuyatenda. Sasa tunakuwa kama tunatembea gizani. Ndio tafsiri ya Biblia. Unapokuwa unafanya mambo mbalimbali bila kumulikiwa na neno, manake bila neno kukuruhusu hilo liko sawa haliko sawa, unajifanyia tu, kimetoka akilini unafanya. Manake hili neno kwako sio taa, hili neno kwako halitoi mwanga kwako, unajiendea kwenye giza. Hata kama unalala kwenye nyumba ya umeme, luku imejaa, aidha umeme umelipia, kama matendo yako hayaongozwi na neno la Mungu, manake wewe unatembea kwenye giza. Ila Mkristo anayetembea na neno la Mungu, huyu ndio anatembea kwenye mwanga, kwenye taa ya Mungu. Kwa hiyo taa na mwanga ni neno la Mungu.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Yes.
Hallelujah.
Unaweza ukajiuliza sasa wewe mwenyewe katika mambo mbalimbali unayoyafanya, katika mambo mbalimbali unayotenda na watu mbalimbali, katika maneno yanayotoka kwenye kinywa chako, mipango ulionayo ya leo na ya kesho, hayo yote je, yanamulikiwa? Neno limesha kuonyesha hili linafaa ama unajifanyia? Nilikuwa ninaongea na mjakazi mmoja, Mungu ambariki sana, kana niambia mwalimu, tulikuwa katika kuongea, kaniambia ninapata kazi ndio, sijaanza kufanya kazi, lakini ninapata kazi, ninazipata kazi, lakini unapoenda kule kazini ndo unaambiwa umeshapata kazi, kule kuelekezwa namna ya kufanya kazi, unaambiwa ya nguo za kazi ni hizi hapa, za kwako hizi za kazi. Unapopigwa hizo nguo za kazi, suruali kama 2 3 hivi 4, yani jamani, nitavaa suruali na hivi nilivyo suruali, nitatisha watu huku kwenye kazi. Ah, bora mimi nisifanye. Unaona, neno anawasha kwanza, neno anamulika pe hivi, kazi vipi? Na mwingine ajali hata maneno ya kutoka kwenye mdomo, mwingine hata ajali hili neno linasemwaje, limemulikiwaje, anajitolea tu. Watu wa Mungu, unamulikiwa na hii taa, unamulikiwa na hii taa, lakini sema hivi tunamulikiwa. Swala liko hivi, kuna mtu anaweza akamulikiwa, lakini anatembea kwenye mwanga, lakini yeye hajali kufaidi hata mwanga ule. Kujikwaa ni yeye, kupotea njia ni yeye, hata kama ni mchana. Ila kwa Mkristo unapotembea bila neno la Mungu, maana yake unatembea kwenye giza. Hebu tufungue uone mwanadamu anavyomulikiwa. Hapo katika andiko ambalo tumeliongea hapo, lilikuwa limebezi sana ama limesimama sana katika kueleza Mkristo ambaye analijua neno, ndiye aliyesema neno lako ni taa. Daudi akasema, ambaye alimjua Mungu wa kweli, akasema neno lako wewe Mungu ni taa yangu. Huyu anajua, na wewe unajua Mungu, useme kama Daudi. Lakini hebu ngoja tuone kwa mwanadamu ambaye hamjui Mungu, kwa mwanadamu ambaye hamtumikii Mungu, anamulikiwaje sasa? Anamulikiwaje yeye? Kwa namna gani? Hajaokoka, hajui neno, hatembei na neno. Tusome kitabu cha Methali sura ya 20. Kitabu cha Methali sura ya 20. Ili mradi ni mwanadamu. Ndio maana hata ukiwa kwenye familia yenu, kuna mtu ambaye hajaokoka. Kuna mtu ambaye, kuna watu wengi sana wanakebei kusema vibaya watu waliookoka, kuwaongelea vibaya, kwa sababu unajua ninyi waliokoka, Mungu wenu. Kazini wakati mwingine utatumika kazi na watu wazungu na watu wengine wa weusi hawajamjua Mungu.
Nakwambia Mungu kitu gani? Mungu hayupo. Mungu nini? Simwele. Yako maandiko mengi ya kumuonyesha wewe Mungu unamulikwa, unamulikwa. Methali sura ya 20 na ule mstari wa 27. Tunasoma hapo 20 na 27 Methali. Anasema hivi, pumzi ya mwanadamu, sikiliza vizuri, kama usomi nisikilize vizuri. Anasema pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana. Hapo sasa Bwana hajasema aliyeokoka ama mwanaye ama na. Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, hupeleleza yote yaliyo ndani yake. Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, hupeleleza ile taa ya Bwana. Sasa ile hupeleleza yote yaliyo ndani yake. Taa ya Bwana ndiyo inayopeleleza yote yaliyo ndani ya huyo mwanadamu. Na hii taa ya Bwana ni nini? Ni ile pumzi ya mwanadamu. Zaburi tumesema neno lako ni taa. Hapa sio neno tena, ni pumzi ya mwanadamu ndiyo taa ya nani? Ya Mungu, inayopeleleza yote yaliyo ndani ya mwanadamu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Kama kaka yako, babu yako, shangazi yako ana pumzi, Bwana anamulika taa, Bwana anamuona. Hata kama atakwenda kushoto kulia, afanye vya kwake, alewe, aoe wanawake 27, aibe sadaka, vyovyote, kwa sababu ana pumzi. Ile pumzi Bwana anasema ni taa yake. Ilitoka wapi pumzi ili iwe taa? Bwana alipopulizia pumzi ya uhai ndani ya mwanadamu ni sawasawa na kasinga fulani, manake ambako Mungu aliweka kwa mwanadamu, ako kasinga kakaenda piu mpaka kwa Mungu mwenyewe, kiasi kwamba ukienda mbele Bwana anajua huyo ameenda, kwa sababu ile pumzi yake aliyoweka ndani ya mwanadamu ndio inamfanya Mungu. Ehe, iko ndani, maanake kuna Mungu ndani ya huyo huyo mwanadamu na unapeleleza.
Amen.
Ndio maana mtu wa Mungu, nikwambie kitu hivi tunavyosemaga Bwana, unafanya matendo mabaya, Mungu anakuona. Matendo yetu yote yatatolewa hesabu hivi. Kwanza Mungu hana time. Mungu hana time ya ngoja niangalie Angela anafanya nini, Mama Washikala anafanya nini, Mama Kashindi nimemwona ameenda sokoni Walmart asije kuiba sabuni ya watu, ngoja nimwangalie. Nimeona Sara kama anazunguka zunguka. Mungu hana hiyo time kuwinda winda watu na fulani. Angela, nimeona Angela ameingia kwenye ile kona, hajaenda kuzini pale, ngoja nimwangalie. Atachoka na kuchungulia chungulia watu. Mungu haendi hivyo, ameshaweka remote. Ile pumzi yake ambayo wewe uko nayo ile ni taa yake hiyo, inapelele, ni pumzi ndio inayopeleleza aliyoweka ndani yako, na ile pumzi ile ndio inarekodi kila kitu. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, haleluya.
Amen, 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 amen.
Amen, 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 amen.
Sasa ukitaka sasa ufanye vitu Mungu asijue, ndio siri na kuivia hii kwamba nataka Bwana nifanye tumambo twangu fulani fulani, Bwana Mungu asijue kama ninafanya, wanimfiche uto, nitaenda kuiba pale, sitaki Mungu aone.
Amen.
Nataka nizini pale, Mungu asione. Leo nataka nipige makeup na mawiving, Mungu asinione. Inawezekana, lakini ufanye nini? Utoe pumzi kwanza, usiwe na pumzi hiyo, hapo umeweza hapo.
Hallelujah.
Unasikia dada Sara? Ukiona sitaki Mungu aone, toa pumzi tie, usiwe na pumzi. Sasa ndo uende kufanya vitakavyofanya.
Utaviweza sasa? Eti mama wa Shikara, utaviweza? Vinaishia hapo. Ukijaribu ndo vinaishia hapo. Kwa hiyo Mungu ameshaweka rekodi ndani yako. Ndio maana mtu wa Mungu hauna hivi watu wanavyohangaika. Unajua mtumishi Makemsi amenipigia simu, ndio naanza kujiweka, naweka video, ndio natafuta ka kitambaa kazuri. Unajua asubuhi umeshinda shinda, una zurura zurura na minywele fyaka fyaka fyaka, lakini kwa sababu ni wakati wa ibada, kitambaa kiko
Mm.
haleluya. We, kwa sababu tunakuona hivi ndio unaona sasa kitambaa unapiga mpaka kope zinafunikwa na kita. Mungu anakuona, pumzi iliyo ndani yako inakumulika, inakumulika. Hatuwezi kumficha Mungu chochote, watu wa Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen, amen,
Fanye chochote utakachokifanya, wanadamu waone wasione, Mungu ameshaweka remote recorder. Pumzi yake ulionayo ndio recorder, iko automatic. Hiyo ni recorder, hiyo iko hapo hapo, unamulikwa, unamulikwa.
amen.
Ndio maana hakuna kazambi katakako penya hakapo,
Hakuna.
na ndio maana mtu akifa manake mwili wake umeondokana na pumzi. Sasa huyo mtu mwili wake ukishaondokana na pumzi, mtu akienda kuzikwa, Mungu hamwangalii angalii tena, pumzi haiko tena. Mungu anajali tena wale waliokufa wameshazikwa tena, anafuatia pumzi imeshatoka, wale wametulia. Mungu hajali na wewe ambaye pumzi bado unayo ya kwake, popote ulipo. Ndio maana watu wa Mungu tunahitaji sana kutunza Ukristo wetu, tunahitaji sana kutunza ushuhuda wetu, wakuone watu wanaokufahamu, wasikuone watu wanaokufahamu, ili mradi unayo pumzi ya Mungu. Unahitaji kujitunza wakati wote bila kujali ni mazingira gani. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Amen, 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 amen.
Amen.
Kuna watu ambao kama yupo kwenye state fulani, eneo alilozoeleka, huyu dada ni Mkristo, ni mlokole, utamuona anavyojibehave, tabia zake, anavyo Mkristo kabisa. Lakini ngoja waende kempu ya wanafunzi huko, ama ame state, ameenda wiki moja kwa shangazi yake state nyingine ambako hajulikani na mtu yeyote kama yeye ni mhudumu, kama yeye ni mjakazi wa Mungu. Hiyo wiki moja atakayofanya, vimbwanga utakavyoviona huko. Sana.
Hallelujah.
Hakuna nani? Kwani una watu wanaonijua? Watu wanaonijua. Niliwahi kupigiwa simu na mtumishi mmoja. Ni mambo ya ajabu kabisa. Mungu aturehemu sana.
Oh.
Niliwahi kupigiwa simu na mtumishi mmoja yuko diaspora. Na yeye ni mtumishi wa Mungu. Tunaongea, tunaongea.
Hallelujah.
Sasa ile tunaongea, tunaongea, alikuwa hajui kama kutatokea nini katika maongezi. Tunaongea tena mambo ya kiroho. Amenipigia simu, tunabadilishana mambo ya kiroho. Sasa kumbe vile tunavyoongea tena tupo kwenye video call kama hivi. Simu yake ikatereza mkononi mwake. Kama alikuwa anaweka hivi, sijui ilikuwaje ikatereza. Ni Mungu alitaka. Kwa hiyo kamera ikamulikia chini. Kamera ilivyomulikia chini, nikaona pale chini kuna chupa la bia. Chupa la bia ambayo hiyo bia alikuwa anainywa yeye. Na kwa hiyo hata nilivyompigia mimi simu alikuwa bado anainywa. Sasa akaona simu ya mtumishi akaitoa pale mezani akaweka pale chini ya meza, kwa maana ilikuwa bado ina na pombe kipande mle. Akaona mimi anifiche, Hivi alimficha Mungu?
Hapana.
Hapana.
Na nilimwambia hapo hapo, mtumishi, naona ndio lugha nyepesi niliyotumia, mtumishi, naona unajenga mwili. Ndio lugha niliyotumia, naona unajenga mwili mtumishi. Akasema basi umeona nini? Nimeona chini ya meza hapo kuna kitwa. Unajua, akamwambia na hivyo hivyo ndivyo tutakavyokufa na dhambi za kuficha wanadamu. Hivi kuficha wanadamu tutakufa na dhambi hizo. Nilimwambia live. Na hivi akituona mtandaoni atashuhudia. Aliniambia mtumishi Makenzo kabisa. Ila tunahifadhi jina lake. Mtu wa Mungu, Mungu anatumulika. Uwe peke yako, uwe na nani, uwe eneo ambalo unajulikana kama mjakazi, uwe eneo ambalo hujulikani, Mungu anatumulika.
Amina.
Wanadamu, uwe umeokoka hujaokoka, Mungu anatumulika na anamuona kila mmoja mmoja, kila tendo utakalolifanya, pumzi aliyoweka ndani yako inarekodi matendo yote haya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Amen, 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 amen.
Amina.
Tusome andiko letu la mwisho twende kumaliza. Maneno haya mtu wa Mungu tunayoyasoma hapa na ambayo Roho Mtakatifu ameruhusu tuyaongee leo ni kukukumbusha tu kwamba unahitaji katika kila jambo unalolifanya kuhojiana na neno la Mungu, ili linanifaa halinifai hili, hili ni jema sio jema hili. Neno la Mungu limulike miguu yako, manake ndio matendo unayoyatenda. Usitende tendo lolote kwa kupuuzia, kwa sababu hakuna mjakazi mwenzangu hapa. Pumzi ya Bwana aliyoweka ndani yako, hiyo hiyo ndio inayokushuhudia, hiyo hiyo pumzi. Hatuna haja tukuone ama tusikuone, haisaidii chochote. Pumzi ya Bwana aliyoweka ndani yako inakuona. Na sisi Wakristo tumekuwa watu wa kutenda matendo mbalimbali hivi, hasa tunapokuwa hatuko karibu na Wakristo wenzetu. Lakini yako mengine sio kwamba tunawaficha Wakristo wenzetu, ila tu ile hali ya mfumo tu wa maisha tu unakulazimu kufanya hivi, sifiche, lakini hivi, ila Mungu anakuona. Sifikiri tu tunakuwaga tunasema tu, wamezoea kusema huu msemo sana Afrika, unajua Mungu mwenyewe anaona shida nazopitia. Maanake hapo nataka upenye usitoe fungu la kumi. Ndivyo anavyokuaga Wakristo wengi. Kama ameshapata kamshahara ama kahela hataki kutoa fungu la kumi. Ndo hapo ndo anakumbuka Mungu mwenyewe anaona. Lakini kwenye matendo anasahau. Lakini kwenye kupenya fungu la kumi, shida, kodi mie, simu mie, kununulia watu wadogo zangu madaftari mie, ile mchango wa familia mie, na akatuka 20,000 na Mungu mwenyewe akatosha. Mungu mwenyewe anaona ya matatizo. Kwa sababu hautaki kutoa fungu la kumi, Mungu anaona matatizo. Anayaona ndio. Na huo wizi wa fungu la kumi anauona nao pia. Vyote haina shida. Anaona vyote. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Tusome kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 27. Tunasoma andiko letu la mwisho kwa neema ya Bwana. Warumi sura ya 8 na mstari wa 27. Neno la Mungu linasema hivi: na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Huyu sasa ni Roho Mtakatifu. Huyu sasa ni Roho Mtakatifu anayeongelewa. Andiko la kwanza liliongelea neno, wanaolijua neno. Neno lako ni taa miguu yangu, likahusu wanaolijua neno. Andiko la pili la Methali likaongelea pumzi, kila aliye na pumzi Bwana anamchunguza. Lakini andiko hili la tatu linaongelea sasa Roho Mtakatifu. Unaona mambo haya? Yeye Roho Mtakatifu na sisi tuliye naye anachunguza mioyo yetu, lakini tu aishii kuchunguza, lakini pia anatuombea ipasavyo mbele za Mungu. Anakuombeaje ipasavyo mbele za Mungu Roho Mtakatifu? Pale unapojitahidi kumpendeza Mungu wewe, unajitahidi kumpendeza Mungu wewe, lakini sasa unakutana na namna ambavyo pamoja na kumpendeza Mungu unaweza ukafika mahala ndo ile Bwana, nimekupa vyote, nimekupa muda wangu, ona Bwana umetuagiza tufanye hichi, ninafanya hichi. Mungu, ni kweli unajitahidi kumpendeza Mungu, lakini wakati mwingine unafika mahala, unapofika mbele za Bwana useme maneno gani ili sasa Bwana aweze kukuelewa. Wakati mwingine unaweza ukasema maneno ambayo hayana sensi sana kwa mtu atakaye kusikia hapa pembeni. Wakati unaomba, unajua kuna mtu unaweza kuomba kwa uchungu mpaka unaomba maneno unashindwa hata kuomba, unalia tu kwa uchungu wa ndani, unalia tu. Sasa yeye Roho Mtakatifu yeye sasa, pamoja na kwamba jirani yako anaona kama uombe umekalia tu kulialia tu, umekalia kulia, unaomba nini unalialia tu, ila yeye Roho sasa anayejua ndani ya moyo wako umebeba nini, anatafsiri mbele za Mungu vile vilio vyake, maana yake ni ipi mbele za Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Nimesoma leo post ya mtumishi mmoja, akawa mtumishi Mali ya Bwana, akawa anaambia watu namna ya kuliandika jina lake, akaeleza mpaka eneo lile ambalo watu wengine wanaandika Mungu kwa herufi ndogo, wengine Mungu kwa herufi kubwa. Akaeleza kwamba kuandika Mungu kwa herufi ndogo ama herufi kubwa, hayo hayana maana sana, kwamba ukiandika kwa herufi kubwa ndo unamtukuza, ukiandika kwa herufi ndogo ndo unamshusha heshima. Katika lugha ya Biblia hayo mambo hayajatafsiriwa hivyo kwamba ukiandika herufi ndogo ni Mungu mwingine huyo, ukiandika herufi kubwa, ni elimu tu za watu wakaona waweke hivyo kwa ajili ya heshima, jina la mtu liwekwe hivi, lakini katika roho hiyo haitafsiriwi hivyo. Nimependa hivyo sana. Lakini pia kuna jambo lingine, unaweza ukaandika Mungu kwa herufi kubwa, lakini haumuheshimu huyu Mungu, pamoja kwamba umeandika kwa herufi kubwa, hauheshimu kanuni zake. Yes. Lakini pia mtu mwingine anaweza kaandika Mungu kwa herufi ndogo kwa maana ya kuandika, lakini huyo Mungu anayemwandika, Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ndani yake amejaa na anajitahidi kumfuata. Kwa hiyo kuwa busy na tumaherufi herufi sio jambo la msingi sana. Bora uwe busy na kumpendeza yeye huyo Mungu. Sasa Roho Mtakatifu anafika mara, nikitoleka mfano hapo. Unaweza ukamwandika Mungu wewe kwa herufi mfano ndogo, watu wakasema hapana, umeandika vibaya, Mungu aandikwi hivyo, hivyo unaandika miungu. Lakini kumbe wewe ndani yako hauna maana ya miungu. Wewe ndani yako hauna maana, una maana ya Mungu ule mbingu na nchi, ndio uliyemwandika na ndio unayemsema hapa. Tutabaki na kelele zetu pwele pwele pwele, ila Roho Mtakatifu anaweza akaelezea akasaidia wengine kutaka kujua ulitaka kumaanisha nini pamoja na kuandika Mungu kwa herufi kadogo. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu.
Amen, amen, amen.
Amen, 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 amen.
Amen, amen.
Tunamaliza, nikukumbushe tu kwamba Bwana anatuona. Uwe katika kufanya mambo yasiyompendeza, anakuona. Iwe katika kufanya mambo yanayompendeza, anakuona. Watu wengi siku hizi imekuwa kama kasumba. Ukifanya jambo jema, ukimtumia Mungu kwa kasi, kwa viwango, unataka watu wote wakusifie. Ni fulani, Mungu akubariki kabisa. Yaani unavyojitolea, unavyojituma mjakazi, Mungu akubariki kabisa. Ukiambiwa hivyo ndio unaona afadhali. Sasa ukifanya hauambiwi, hautiwi moyo, unasema wale watu nimechapa kazi ya Bwana pa.
Hata kutiwa moyo sijaona jamani. Sasa unawafanyia utiwe moyo dai, chapa kazi, anachunguza roho, anaona yeye, anaona. Watu wengine nimekaa kwenye mashujaa mimi miezi mitatu, kila siku naingia, lakini nilikaa wiki sionekani, sikuona hata wakunipigia simu, hata bora niviache kundi gani hata si hey. Sasa wewe mama umekuja kupigiwa simu, si unakuja kwenye ibada ukutane na Mungu. Yeye Mungu anajua jitihada zako, sio lazima fulani ajue na akuseme wema wako. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu.
Amen, amen, amen.
Amen, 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 amen.
Sasa itakufaidi nini? Kila mtu akupigie simu asubuhi, mchana, jioni, mpaka chaji inaisha, tena tunakupigia mpaka unaona kero, lakini Mungu mwenyewe anakuona tu makapi. Ila sisi tumekuabudu kama kamungu kadogo humu. Hivi ina faida gani hiyo sasa? Na wengine wawe kama wamekukana, wamekukataa, ila Mungu wa mbinguni anakushika kama yai, yani hataki kuona na mwanangu huyu. Na wengine tunakuona kama mavi. Sasa bora nini? Tukuone kama waajabu na kwa Mungu pia, na tukuone kama wewe si chochote, ila Mungu anakuthamini. Huo unachagua fungu gani? Eti Dameri, unachagua fungu gani? Dada wa Shikala mwamini, dada mwamini, unachagua fungu gani?
Kachagua kuonekana mbele za Mungu.
Yes, that is. Onekana zako mbele za Mungu vizuri, hata kama wengine watakuona haupigiwi simu, ufanyiwi lolote. Yes. Na ndio maana Bwana amekuwa akituambia mara nyingi, tusifanye ibada za kuonekana, fanya ibada ili Mungu akuone yeye. Na yeye hakuna tendo lolote utakalolifanya, liwe jema liwe baya, ambalo litamponyoka Bwana. Kila lolote zuri au baya, Bwana analiona. Roho Mtakatifu anachunguza na kuona. Mungu abariki neno lake. Amen, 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 amen.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen.
Amen, amen. Amen.
Tuende kushukuru Mungu kwa ajili ya neno. Tuombe, tushukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Mungu mtakatifu, Bwana wa majeshi.
Yesu. Baba, tunajua mfanyakazi wako Yesu, tunamtumia
Yesu, tunasema asante Bwana kwa ajili ya neema yako ambayo umetupa jioni ya
Ole abeta mwakole tata mwakole
tunashukuru kufika
leo.
mtendeti wetu
Bwana,
Yesu Kristo,
okanyigwe tata lombaka wavane
na tunashukuru sana,
neno lako limesema kweli,
ole tata olawe eno
tunashukuru kwa
hakuna
atende
mjakazi wako
tendo,
mobe maboko tata
Mungu kwa maneno yako
hakuna jambo la aina yoyote Bwana
ezame ame
endelee kumjaza tena na
ambalo
ole
tena na tena,
tutalitenda
ekalole tuwani wandani mtendeti wetu alobe mwakole abete mwakole ole nwikambo tata
kwenye kulitoka hili neno Baba, kwa neno hili Baba lipate matunda, matunda ndani ya mioyo yetu Bwana.
lisilojulikana mbele zako.
tame muyetu
Tunashukuru kwa kupokea neno Mungu,
Yesu Kristo wa Nazareth, Bwana
kalole Kristo
shukuru kwa
wa majeshi,
eta twite elele wobe tata
kupokea neno Mungu. Wewe ni Mungu wa miungu,
neno lako liwe taa,
eta tobe tumumanya nibo
Bwana wa majeshi.
neno lako lituongoze katika yote Bwana.
Mungu lituongoze,
abete wana bene bene tu weboba
Neno
neno lako liwe
abe
lako Yesu
taa kwetu, neno lako lituongoze katika
komanye nibo twale warimoji na ube Yesu
katika matendo
safari ya kwenda mbinguni,
tendeti wetu alobe tata
tutayofanya,
neno lako
tuelewe
tuongoze
lituongoze katika matendo yetu, neno lako lituongoze katika
tuelewe Kristo obe uelewa ndani yetu
katika
safari.
abeta mtendeti wetu
lote nilifanyalo Bwana,
Baba, tunashukuru,
utukwatelete Kristo abeta wangena kile mama
nilifanye kwa neno lako,
tunashukuru Jehova
lenu ikambo la tendwano tata abete watena nibo kolu itala yobe tata bate wa yobe alobe tata ukanyibwe Kristo mtendeti wetu
mapenzi yako. Yesu,
zote Bwana,
ukanyibwe tata abe
acha neno lako Bwana
tambua
tukwatelete Kristo tukwatelete
litumulike kama linavyotumulika,
katika vinywa vyetu,
tata na lenu ikambo tata oba abe
nasi tutembee katika mwanga ule wa
endelee
boba
neno lako,
kutujenga Mungu katika safari ya kwenda mbinguni.
Kristo abe la tumulikiwe nobe tata tona tata
uweze kutuelekeza yaliyo mema, uweze kutuelekeza
Baba,
abeta tumulikiwe
yanayotufaa kufuata.
asante Mungu, tunashukuru kwa
tendeti wetu alobe tata mwakole abe
Katika jina la
Mungu.
mwakole Kristo tendeti wetu alobe
Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu,
Hatuwezi chagua
tata
amani yako Bwana itawale,
vinginevyo, lakini tutachagua neno la Mungu
kwatelete kwendele abeta
uweza wako Yesu utawale,
yetu ya kwenda mbele.
tumurikatala odendele
nguvu zako Yesu
Kama tuna neno
kala
Kristo
tunavuka, kama
Kristo
zitawale.
tuna neno hatuwezi kuvuka.
eangaze tata abeta tukwatelete tulame
Ee Yesu tuwezeshe.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
tukwatelete Kristo tulame mwingine obe tata mtendeti wetu
Sote Baba, tunapokea neno kwa
Asante kwa neema yako Bwana.
omurikatala mwingine
onekanie Bwana na
Tubariki Yesu Kristo,
wetakane tata otukwatelete
kututawala katika mioyo yetu, tupate
tabariki jina lako Bwana.
abeta tole moko obe Kristo
kuzama ndani yetu, tupate kuzama ndani yetu
Asante Bwana Mungu.
abeta wendele
Bwana, matunda yako
Haleluya.
imurikatala emere tata wendele imurikatala
mema yawe ndani yetu Baba, tusaidie Bwana na kutuwezesha nguvu
Asante Mungu mtakatifu.
tendeti wetu alo abeta Kole abe ikambola lushibwa lunutumu tata yeyenge yetu
Haleluya. Baba mwenye Pia zidi kumweka nguvu Bwana,
Bwana wetu
mishema etukalole Kristo mbacha wa bityo salubi tata
ili Baba lipate kujama ndani yake kweli kwa uhakika.
tuabudiwe.
Asante, Mungu, zidi kumupa nguvu sana kila dakika, na uzidi kufunulia mengi Mungu, uzidi
okanyibwe ombe yangena okanyibwe mtende tumulanga tule mokota obitata olame muchunge netu mangomosa basha wa byose alubi
Asante Yesu,
kumpakulia mengi kwa ile zidi kuwa pamoja naye Bwana, usimwachie.
mokota olobikambo tule mokota olobikambo ombe kwendelee
unastahili Bwana.
Haleluya.
kala kwendelee tata nibo abeta wabe aye rimonti tole abeta imanipile
Asante Mungu, najua Yesu utatenda, hukutenda na kutukuza Bwana na kukuinua.
Haleluya, haleluya, haleluya.
kila etu yose yasonana yangene
Yes.
Asante Yesu.
itumu itambala ngaso ukanyibwe tata lumba kubi mbacha wa byose twakanya byose mwingine tina Yesu Mwana.
Haleluya. Asante Mungu. Asante Yesu.
Amen.
Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.